Kigelegele, uko vizuri?
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga, nyanga nyanga na raha ziendelee. Sisi au Dar es Salaam Young Africans, unaambiwa umia sasa umia. Wewe ukiumia shauri yako, sisi tunakanyaga mwendo tunaondoka mbele. Sisi hao Dar es Salaam Young Africans. Yes, there's no any team can compare with us. Yes, we are here to wait the tarehe 5 hiyo. Yes.
Hakuna timu ya kuilinganisha na Yanga. Kwa nini unasema hivi?
Hakuna timu ya kulinganisha na sisi kwa sababu sisi ndio, yani unapoizungumzia Tanzania kama Tanzania, yani huwezi ukaitaja Tanzania bila kuiweka Yanga kidogo hapo ndani, unaona? Ndio maana ukija hata kwenye ile bendera yetu ya taifa unakuta na sisi kwa kuthamini kamchango ketu kwenye nchi yetu, na sisi tukaamua kuwa na rangi zile ambazo zipo kwenye bendera yetu ya taifa. Tuna jezi ya blue, tuna jezi nyeusi, tuna jezi ya njano na kijani, si ndio? Sisi hao Dar es Salaam Young Africans. Sasa ukienda wale wa pembeni pembeni sasa hawajulikani, hawajulikani sasa zile rangi zao ni za wapi.
Wamefanyaje?
Lakini sisi ukija, hata ukija ukiangalia logo yangu siku zote huwa imeandikwa Young Africa. Afrika ni kubwa sehemu gani? Tanzania. Ndio maana unapokuja kwenye Tanzania hii inasharabiana na Young Africans, sisi hao.
Kazi kweli kweli. Wewe bwana una majina mengi hivi mangapi? Anuari, Nyambese, Mwita, Wambura, manne. Sasa hapa nimeona hii kadi yako ya wanachama wa Yanga.
Ndio.
Nyambese, Wambura. Kwa nini hujaweka Anuari hapa?
Mimi jina hili ni jina ambalo hata ukienda kwenye serikali ukilitafuta hili ndio utalikuta, namba yangu ya NIDA sijui nani, utakutana na jina la Nyambese Mwita Wambura ambalo ni jina ambalo nilipewa na wazazi wangu, nilipewa na baba yangu mzazi ambaye yeye kikanuni ya kitamaduni za kitamaduni ulimi koma kitamaduni za Kikurya, yani tunasujudu sana majina ya ukoo kuliko ya dini, kwa sababu ya wao kama wao wanakuambia kwamba alikuwa na maneno anatuambia baba, huwa anatuambia kwamba sasa wewe unakwenda unajiita jina la kizungu.
Kanuni tena?
Haya, ukiambiwa ukatambikie jina la kizungu unalijua, unajua miko yake au unajua lina nini? Hapo sisi, mimi watoto wangu wote wataitwa majina ya nyumbani kweli ya mababu zetu. Na kweli mimi hapa hivi unavyoniona hivi, nikikwambia kutajia majina yetu yote ya ukoo na yataja bila wasiwasi, ambapo utasikia kwamba Nyambese Mwita, Mwita Wambura, Wambura Gekonga, Gekonga Matiko, Matiko Nyansagare, Nyansagare Virangushe, Virangushe Omanshe, Mansha Mahyo, Mahyo Ntirienyi, Ntirienyi Wankenye, Kenye Wambugi, Mbugi wa Maroma, Maroma Wisago, Wisago Kinyinyeri, Kinyinyeri wa Mungu, Kinyinyeri ndio alitoka kwa Mungu akaendelea uzao ukaendelea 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 mpaka tukapatikana na sisi, na sisi tutaendelea, ingawa siku hizi mambo yanaenda yanabadilika kidigitali. Unaona, tunatoka kwenye analogi tunakuja kidigitali. Utakuta asilimia kubwa, mfano hususan ukija mijini huku huwezi kusikia watoto majina yao ya asili. Ndio hivyo utakutana kina Anuari, Anuari naye mara wananchi nao wakambadilisha jina Kigelegele hivyo, lakini no problem unapokuja nyumbani. Mimi na hata wote niliosoma nao shule ya msingi, sekondari, wote wanajua ni Nyambese Mwita Wambura. Na uzuri mimi kama mimi swala la nyota ya kipekee hata shule ilikuwepo, shule ya msingi nilivyoingia sekondari, yani hata kwa mfano sekondari tulivyoingia tu wiki ya kwanza ya pili watu jina likawa limetapakaa Nyambese Wambura, Nyambese Mwita, Nyambese Mwita. Sasa mpaka ikafikia stage wale walimu wanaokujaga field, you know are we together? Wanapokuja pale sasa wakija bado wanakuwa wanasikia lile jina sasa, unajua. Sasa siku moja nakumbuka ni mwalimu kaingia, tulikuwa darasani, kaja makaunta yangu yapo juu kwenye kidawati changu kile. Alivyosoma hivi kasoma Nyambese Mwita Wambura. Anauliza darasa eti, jamani huyu ndio Nyambese Wambura? Ndio huyo huyo. Hajaamini, kanipeleka mpaka staff. Huyu ndio Nyambese? Ndio. Jina kubwa kuliko muonekano wa mtu. Mimi huyo.
Sawa, Kigelegele, nipe siri ya wewe kutembea na hii kadi ya wanachama.
Hii kadi ya wanachama ninavyoiweka kwanza hadharani hivi, hii ujue ni moja kwa moja, kwanza ni tangazo. Nimeamua mimi mwenyewe kama mimi yani kuwahimiza watu waendelee kujisajili, yani uone ufahari na wewe kuwa kwamba mimi ni Yanga, Yanga kweli. Mimi ni Yanga mwanachama. Mimi ni Yanga ninaposema pale Pacome pale angepiga hivi. Ila unakuwa kweli, yani uipende Yanga kwa maneno na vitendo. Kwa hiyo hii hapa mtu akishaona hivyo, hata kama unajua binadamu tumeambiwa kusahau. Kwa hiyo mtu akishaona hii kadi ya wanachama anakumbuka kama alikuwa hajalipia inatakiwa alipie, kama hana na anatakiwa apate. Ambaye hajui anaweza kaniuliza hata mimi nikampa maelekezo akaweza na yeye kuwa mwanafamilia. Tutambuane kwa kadi za wanachama, na ndio maana sasa hivi tunawaambia hata kama wewe uliko hakuna tawi la Yanga, ni tafuta hata mimi hapa nitakupa maelekezo namna ya kuipata kadi yako ya wanachama, wewe kuwa mwanachama kamili wa Yanga Africans. Tunajivunia pale unapokuwa kwamba mwana Yanga kweli, mwana Yanga wa vitendo, sio wa maneno tu. Pa, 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 pa. Tunabishana lakini unakuwa unabishana. Ndio maana hata sasa hivi mabishano yangu kidogo sasa hivi, yani mabishano yangu nikikutana na wale madunduka akianza pe, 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 namwangalia sema Kigelegele anadharau, sio kwamba anadharau.
Amekuwaje?
Dunduka naliangalia afu nauliza, do you have them? Una kadi ya wanachama labda tuweze kuzungumza? Akiwa hana kadi ya wanachama, yani sasa maana hata nitakachoongea kumbe nitaona yani mwenzangu sio mwanachama, tutaishia kupigizana makelele ambayo hana faida. Itakiwa uwe na kadi ya wanachama, na tunapokuwa na kadi hivi ndo tunaendelea kujiimarisha kipato, kimapato, tunaipa nguvu ya timu yetu ya kifedha. Unapokuwa na nguvu ya kipesa mambo yote yanakuwa ni rahisi. Akina Pacome Zouzoua, kina Aziz Ki, itakuwa waongezeke, waendelee kuja wenye viwango kama kina Aziz Ki, kina Dickson Job kwa wachezaji wa ndani, kina Bakari Nondo Mwamnyeto like that. Unaona, ukiwa huna mane, akina Dickson Job, kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Aziz Ki, kina Khalid Aucho, unafikiri wataendelea kuwepo pale Young Africans? Inatakiwa sisi ndio tuipe nguvu timu yetu, klabu yetu, kwa sababu hata ukiangalia klabu yetu
Ikiwa 59 kule inabaki 41, itimie 100, si ndio?
si ndio?
Kwa kama nyie 51 wale 49.
Ehe, mwekezaji lakini huyo sisi 51. Kwa hiyo ina maana sisi kwamba ndo tuna nguvu zaidi kuliko mwekezaji. Kwa hiyo inatakiwa sisi tuonyeshe thamani yetu sasa hiyo, sisi kama mashabiki, nje na kununua jezi ya au bidhaa za klabu, wanachama, hii ndio yani huu hapa ndo kuna nguvu zaidi, kwamba kila mwezi kuna asilimia unaolipia. Ukishalipia kadi yako ya wanachama unaiongezea pato klabu. Kwa hiyo ili tuendelee kuwatesa hawa watani wetu, wale wa pembeni pembeni, tuendelee kuwapa tabu, waendelee kutamani soka letu lile. Unaona, ndio maana unapoona hata zile kelele wanakuwa wanapigizana makelele wao kule, sio nini, ni lile soka safi linaloonyeshwa na klabu yetu kwa sababu ya pesa zetu za wanachama, jezi za Yanga na bidhaa zote za klabu. Kwa mfano kwenye mambo ya mitandao ya kijamii tunavyoingia kwa kufuatilia kwenye app ya Yanga, sijui Instagram, Facebook, Twitter and also hivyo. Kwa hiyo tunaomba sana mashabiki wenzangu tuendelee kujisajili, tupate kadi za wanachama, tuendelee kujimwambafai, kuipa nguvu klabu yetu. Na mimi hii nitaendelea kuwa nakumbushana, tunakumbushana, na hata kama una shida labda wewe hauna tawi, hebu nicheki mimi kama ni kwenye Instagram yangu kigelegele_Yanga, nicheki tuweze kusaidiana, kila mmoja apate kadi yake ya wanachama.
Sawa, ni Anuari Nyambese Mwita Wambura Kigelegele Yanga, tumezoea kumuita hivyo. Nazungumza naye hapa ndani ya Mpenja TV kuweza kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni kuelekea tarehe 5 mwezi wa 11 2023, majira ya saa 11 jioni, ambapo watani wa jadi Simba na Yanga Kariakoo Derby inakwenda kupigwa hapo. Mara ya mwisho kukutana, Simba Sports Club waliibuka kidedea kwa goli 2-0. Je, kwa tarehe 5 mambo yatakuwaje? Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera Ni Director Junior na hii ni Mpenja TV. Tuna kubwa na New Turki Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture za majumbani lakini pia maofisini kutoka nchini Uturuki. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala kabisa na hospitali ya Masana. Vijana Real Estate ni kampuni ya kuuza viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Bado nipo hapa na Kigelegele na tunazungumza naye hapa kuelekea mchezo huo wa tarehe 5, Kariakoo Derby, Simba na Yanga. Kigelegele, ulizungumza mengi kuhusiana na wanachama kwa ambao hawana matawi wakutafute muweze kusaidiana, na imekuwa ni mfano tosha tunaona wa mashabiki lakini pia wale wanachama wa Yanga ambao mnaipambania sana timu ilipo, unakuwepo na hakikisha mambo yanakwenda vizuri. Tuzungumzie sasa mchezo wenyewe. Mara nyingi mkisikia hivi Yanga naona kama kuna baadhi mnaumia, hamtaki kuambiwa kabisa matokeo ya mara ya mwisho. Kwa nini?
Ujue kwanza moyo wa mwanadamu hujawahi kuridhika hata siku moja, na hata kama ingekuwa ni game ambayo imeisha kwa sisi kushinda, bado mioyo yetu isingeridhika. Bado tulikuwa tunatamani tuendelee kuwapiga hawa watani wetu. Mara mwisho tunakutana nao kweli kwenye ligi kuu. Ndio.
Ni mchezo wa ligi kuu ndio mlichezea 2-0.
Dada sasa chezea
Yaani tuiwekeje sasa hiyo? Turembe mwandiko?
Yani sio kulemba, yani kwa sababu Yanga ukiona amefungwa ujue labda yani ujue anatafuta sawabu. Kwa hiyo pale tulikuwa na shida na sawabu ambazo zile sawabu zilitusaidia sisi kufanya vizuri hata kimataifa mpaka tukafika fainali. Tulikuwa tunatafuta sawabu sisi hao Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ile ilishaondoka. Alafu ukizingatia siku ile wa kipindi kile tulikuwa kwenye mwezi mtukufu. Ilikuwa ni matendo ya kutoa.
Sio kama mmefungwa kiuwezo.
Tulikuwa tunatafuta sawabu. Kwa zile sawabu walivyofurahi wao kule, kumbe fumbo mfumbe mjinga mjanja ataling'amua. Wao wakafurahi kwa sababu tuliwaza kwamba hizi sawabu tunazitafuta, labda tumuite kila mwana Simbris au Simba aje pale Jangwani, aje achukue labda kiroba cha mchele, cha sukari, kiroba cha dagaa, Watakuja wangapi sasa? Kuna mwana Simba mwingine labda yuko kwa Marekani, yuko atize wapi wapi huko, atanufaika vipi na ile nani yetu, ile zawadi yetu ile. Kwa hiyo ikabidi tukawaza, inabidi hapa ili tupate sawabu inabidi watufunge. Wakishatufunga alioko Marekani atafurahi, alioko wapi atize Johannesburg atize wapi, wote watafurahi. Wakishafurahi wao sasa zile wamefungua mioyo ile. Sisi tulikuwa na shida na baraka za kutusaidia sisi kufanyaje kwenda finali ya kafu. Na kweli tulivyomaliza pale tukaenda kule, Aziz Ki anafanya mambo, tunaingia paka hao makundi mara finali sisi hao. Kwa hiyo wao wakiona sisi tumefungwa wajue kuna sisi tunakuwa tunatafuta, kuna kitu tunakitafuta sawabu. Na huu mfano tena huu umeendelea mpaka kwenye ligi kuu hii ambayo tunaenda kucheza nao tarehe 11 kule Mbarali. Nadhani unakumbuka kilichotokea. Yalitokea yale, yalitokea ndio.
Yalitokea yale yapi? Yanga alipoteza 2-1.
Sasa si ndio.
Kwa nini hutaki kutaja matokeo?
Pale tulikuwa tunatafuta sawabu ya kutusaidia kuingia makundi ya klabu bingwa. Unaona?
Ligi ya mabingwa Afrika.
Klabu bingwa.
Ligi ya mabingwa.
Si ndio klabu, si ndio hiyo hiyo?
Ndio mlikuwa mnatafuta hatua kuingia
Sawabu. Kwa hiyo tukawa watu sisi sasa hivi tayari na sisi tupo makundi sisi hao. Kwa hiyo ile imetokea. Lakini wale narudi tena pale wale jamaa wale nikawaambia, haya masuala kujitutumua tutumua tunapocheza na Yanga inakuwaje? Yaani ukija ukicheza na Yanga ati ndio hey. Kwa sababu msimu ulioisha nilifungwa na hao hao Ihefu na wa Simba ndio waliotufunga sisi kwenye ligi kuu kama unakumbuka vizuri.
Ihefu.
Ndio maana kuna lugha nyingine huwa napenda. Kwa maana nyingine unaweza kusema yani Simba ni kama Ihefu, Ihefu ni kama Simba tu.
Kivipi?
Kwa sababu wao wakikaa pembeni, nilikufunga, sijui Kibu Denis, sijui Nokinonga. Sawa, kwani wewe ndio ulinifunga peke yako? Hata Ihefu Nesa alinifunga. Kwa hiyo wewe Simba ni kama Ihefu tu, Ihefu ni kama Simba tu. Kwa hiyo mimi hainishtui, hainishughulishi, hainisumbui. Wao mpaka sasa kwenye ligi tayari nishafungwa na yule na huyu ninakwenda kukutana naye.
Nani sasa hivi sasa unazungumzia msimu huu Simba kafungwa na nani?
Haya, hajafungwa, si ndio anaenda kufungwa sasa hivi na Yanga, kwa sababu kama ni klabu bingwa tayari nishaingia makundi. Haya, natafuta sababu gani hapo? Haya, Na huu mwezi huo wa 11 unaokuja.
Lakini ukumbuke pia na wewe umeshafungwa. Yaani wewe msimu huu umefungwa, lakini Simba ambaye unakwenda kucheza naye hajafungwa bado.
Sasa mimi si nimeshakwambia hapa jamani, ukiona mimi nimefungwa kuna kasababu ambako ni kasababu chanya kwangu mimi. Umeona? Kanakuwa ni kasababu chanya. Ila kinachokuja kuniuzi ni hawa, yani hizi why wanakuwa wanatukamia sana. Yaani nimeenda mara ya kwanza pale ikawa vile, mara ya pili tena vile vile. Lakini hayo yameshapita. Kufungwa ni sehemu ya mpira, kufungwa ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu. Ile ishapita. Lakini huyu sasa, huyu mwenye kidomodomo, kwa sababu hawa wote ni watoto wangu mimi. Mimi Young Africans, kina EF hao, sijui kina Simba, sijui kina Azamu, kina nani, wote ni watoto wangu mimi. Na katika familia huwa kunatokea kuna ile unakuwa kuna mtoto anapewa nafasi ya upendeleo katika familia.
Ambaye ni nani?
Si ndio huyu nani huyu nani huyu wa pembeni pembeni? Simbrisi. Kwa hiyo Simba kwa kuwa mimi nakuwa nampa nafasi ya upendeleo katika familia, anakuwa anataka nipande sasa kichwani. Lakini mimi nachukulia ni kama mtoto anacheza tu na mzazi wake.
Yaani kile unachokifanya hapa ni kwamba unataka sana turembe sana mwandiko wakati mchezo wenyewe ni tarehe 5.
Sio kulemba.
Mimi nataka hapo niambie wewe kipi ambacho unajivunia sana kwenye timu yako, unasema kwamba unakwenda kuifunga.
Hakuna cha kulemba. Ndio naelekea huko.
Na yeye anasema kwamba anaanzia pale pale alipoishia.
Anzie wapi? Mimi nakwambia kwa ubora wa kikosi nilicho nacho mimi msimu huu, kwa ubora wa kocha niliye naye msimu huu, kocha aliyetoka kwenye dunia ambayo ndio inamiliki kombe la dunia.
Pale kwenye 2-0.
Yaani taifa ambalo linamiliki kombe la dunia mchezo hiyo hiyo kula chuma hicho.
La dunia hiyo hiyo.
Kwa hiyo Miguel Gamondi, ile falsafa yake, jinsi anavyowatumia wachezaji wetu, kila nafasi ambayo inahitaji aina gani ya mchezaji akae katika nafasi ile, na ubora wa wachezaji wetu wenyewe. Ukianza kumention mchezaji mmoja baada ya mwingine, unajikuta sisi wachezaji wetu asilimia kubwa wana viwango vikubwa kuliko wa pembeni pembeni hao.
Wamewazidi wapi?
Sisi tumewazidi.
Wachezaji wenu wamewazidi wapi sasa?
Wachezaji wetu wamewazidi wapi wale wa pembeni?
Hao unaosema wamewazidi, hao wa Simba si ndio mnaenda kucheza naye?
Ndio. Kwamba wametuzidi sisi. Sisi hawajatuzidi. Yaani kwa wachezaji wamewazidi.
Wachezaji wako wewe umesema kwamba ni wakali kushinda wa Simba, wamewazidi sehemu gani?
Nikianza hata golini, golikipa. Huwezi ukamchukua Djigui Diarra ukamfananisha labda na Ali Salum, sijui na nani mwingine yule, ndio hivyo. Diarra ana kasivi kake ambako tayari kanatambulika Kiafrika na kififa kwa ujumla. Unaona? Kwa hiyo ukikompea mchezaji moja moja na wale, sisi wachezaji wetu wana profile kubwa kuliko wao. Cha msingi mimi nikwambie tu, ukiangalia wachezaji ambao nawaona kabisa wanakwenda kuamua game hii ya tarehe 5. Nikimwangalia Aziz Ki, nikiangalia Pacome, nikimwangalia Yao Kouassi, Khalid Aucho. Huku nyuma huku ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna mtoto mdogo mwenye akili nyingi kuliko hata Magoa Manchester United, Djigui Diarra na Toba ya Rabi na ni Dickson Job.
Nani?
Yani Dickson Job ana akili nyingi kuliko hata Magoa Manchester United. Alafu kwa hiyo nikiangalia kile kikosi changu, yani naona kabisa tena game hii Simba anakwenda kufa goli 3.
3-0.
Anakwenda kufa goli 3-0. Anakwenda kufa goli 3-0. Ukubali ndivyo, nukuu maneno yangu, nukuu comment hii, sijui ndio speech hii, inukuu, ikopi iweke kwenye lamination vizuri. Huo unakarudia rudia, kama ni nyumbani kwako karudie rudie haka ka clip haka. Simba anakwenda kufa goli 3-0 tarehe 5 mwezi wa 11, itakuwa ni siku ya, itakuwa Jumamosi, Jumapili. Anakwenda kukalishwa goli 3-0. Kwa hiyo
Lakini kumbuka Simba huyo ameshiriki michuano ya African Football League na ametolewa kikanuni. Sawa eh? Huku sare goli 2 Benjamin Mkapa, lakini pia alipokwenda kule Cairo Misri akatoka na sare ya goli 1.
hiyo mimi hainishughulishi kwa sababu nikimwangalia huyu aliyetoka naye sijui kikanuni ni kama wanasharabiana sharabiana tu uchezaji wao, miondoko yao.
Al Ahly.
Huyo Al Ahly mwenyewe mbovu, na ndio maana wabovu kwa wabovu wanafananishana, Wamefikia stage wanashuka hapa Tanzania wanaanza kutuambia tu sisi na Yanga sio watani, watani wetu kina Al Ahly. Sawa, hata mimi sikatai.
Ehe, Simba umesema kwamba
Hata mimi sikatai, wote ni wabovu. Sasa wote utajifananisha na
subiri, semaji Ahmed Ally amesema kwamba Yanga sasa hivi yani sio mtani wake, mnacheza tu hiyo dabi, lakini yeye mtani wake ni Al Ahly, Mamelodi Sundowns, lakini pia na Wydad.
Wanaanzaga wao. Wanaanzaga wao. Sisi tukija kumaliza utashangaa tu sijui ka sheria gani. Wanaanzaga wao. Wao ndio watu wa kwanza kimataifa kutukataa. Kila mtu apambane kivyake. Likija la Yanga wanajifanya kila mtu kivyake. Wakija wao wanaanza, oh, Tanzania kwanza. Baadaye wakisha labda wamefanikiwa wanatusahau tena. Zile kwamba kuna baraka labda za wanayanga ndio zimesababisha wao wakafanya vizuri. Wanaanza kutukejeli. Sasa hivi wanasema mapema. Lakini mimi niwaambie, waangalie ndimi wanapokuwa wanazitumia, wanapozungumza, ina tija gani hata kwa baadaye hivyo? Inajenga nini? Mimi nataka swala la utani huu wa jadi, mimi najua huu hakuna wa kuutoa, hakuna wa kuuvunja. Yaani huu tulianzishiwa na mababu zetu na ndivyo tunavyotakiwa tuendelee kuuenzi utani wetu. Watu tufurahi, watu tuenjoy, tupeane vijembe, lakini pasina kuangalia athari mbaya. Kwamba labda inaweza kuja kutokea athari mbaya. Kwa mfano sasa hivi watu wanakuwa wanapigana uwanjani, ile sio kitu kizuri. Inatakiwa watu tufurahi. Nakumbuka hata juzi hapa mimi nilikwenda Kigoma hapa, mashabiki wa Simba wananisifia, na mimi nafurahi nao, enjoy hivyo. Kwa mimi niwaombe tu swala la kusema sijui sisi sio watani wao ni kwa sababu wamecheza na mbovu mwenzao, wameshaona yule ndo anasharabiana. Na ukitaka kujua kwamba Al Ahly naye mbovu, kashacheza na Mamelodi kapigwa, kafungwa na mpira mwingi, yeye wote wamerudi nyuma. Na ukimwangalia hata huyu aliye anasema amesonga mbele sijui kwa kanuni, hizo kanuni ndio alituponda sisi baada ya sisi kukosa lile kombe la Confederation CAF Cup, CAF Confederation, baada
Kombe la shirikisho Afrika hilo.
ya kulikosa kwa kanuni akacheka. Leo akikaa anaanza kununa nuna.
Sawa, Kigelegele, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Nikutakia kila la heri.
Asante.
Mbona unamaliza kinyonge hivyo?
Hapana, hakuna unyonge wote. Cha msingi tukutane tarehe 11 Benjamin William Mkapa
Tarehe 5, mbona unachanganyikiwa mapema hivyo?
Saa 11. Tukutane saa 11 tarehe 5 Benjamin William Mkapa. Mwana Yanga ulipo, kabla hujaomba utajiri iombee Yanga mafanikio. Kabla hujaomba ulala salama iombee pia Yanga mafanikio mazuri. Na usisahau kuweka maombi pia kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu na mambo mengi. Mnaonaga watu mpaka wanadilikiga hadi kuwasha mamioto kwenye viwanja. Hivyo bwana. Kwa hiyo ukiomba afya, ombea pia na Yanga yetu. Goli 3 nishakwambia, shikilia hapo hapo, goli 3. Simba anapigwa, anakula chuma 3-0.
Sawa, Kigelegele anasema kwamba tarehe 5 mwezi wa 11 Kariakoo Derby, Simba na Yanga. Anaamini kwamba anakwenda kumchabanga mtani wake goli 3-0 kwa kuamini kile kikosi ambacho yeye yuko nacho. Lakini mwisho wa siku dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua kama ni Simba ama ni Yanga Sports Club. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Director Junior, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Mpenja Barber Shop. Hii ni saluni bora kabisa kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba inakutoa bomba kwenye muonekano wako wa nywele, lakini pia mambo ya scrub na vitu vingine, swala zima la muonekano unatoka chicha kabisa. Lakini pia City Movies, hawa ni wauzaji wa movies za aina zote, wanapatikana Tabata Chang'ombe. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.